Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji, tunakukaribisha katika banda hili la BAKWATA lililopo katika maonyesho ya Nane Nane yanayoendelea hapa katika viwanja vya Nane Nane vilivyopo Nyamhongolo jijini Mwanza. Hapa ni banda la BAKWATA na BAKWATA wameweka banda hapa kwa ajili ya kutangaza huduma mbalimbali ambazo zinazopatikana katika ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza, lakini pia sio kutangaza tu, lakini na kuzitoa huduma hizo kwa watu ambao watakofika hapa na wawe na uhitaji wa huduma hizo. Ninayokaribisha sasa. Kwa kutaka kujua baadhi ya huduma zinazotolewa katika banda hili, nipo na ndugu yangu hapa anaitwa Mohamed Barwan. Sheikh Barwan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Mohamed hapa ni katibu wa kamati ya wataalamu iliyoko chini ya ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke. Sheikh Barwani, ningependa kujua ni huduma zipi ambazo mtu akija hapa atazipata na mtamhudumia hapa hapa kupitia banda hili la BAKWATA.
Huduma za vyeti vya ndoa anazipata hapa hapa, tunamhudumia. Lakini kuna wale matabibu wa kisuna na dua nao watahudumiwa hapa hapa. Lakini kuna vyeti vya ndoa vinavyotoka taasisi ya RITA, kwa maana kwamba kusajili ndoa zetu katika utaratibu wa kiserikali, nazo zinatoka hapa hapa. Lakini tuna huduma za vikundi ambavyo tunavihudumia kwa sasa, kwa maana ya miradi ya kibiashara na wale wanaohitaji mikopo. Hawa pia tunawahudumia hapa hapa kuhakikisha kwamba vitu vyote vinavyohitajika kule benki au wapi katika zile taasisi tunazoshirikiana nazo zote zitapatikana hapa hapa. Lakini kuna mtu anahitaji barua kwa ajili ya kwenda kupata labda passport, anahitaji kupata sijui masomo yake nje, kupata taratibu zote zote za kwenda kule nje, nazo tunampa hizo huduma hapa. Kwa hiyo takriban tuna huduma nyingi, lakini hizo ni chache ambazo zote kwa ujumla zinapatikana hapa. Moja.
Kuna huduma moja umeisema, ningependa tupate ufafanuzi, ile ya maustadhi ama watu ambao wamekuwa wakitoa huduma ile ya dua, matibabu ya kisuna umeizungumza, ningependa uitolee ufafanuzi,
Okay, huduma hii ya kitabibu kwa maana ya kwamba tuna dua center, kuna vituo maustazi wanavifungua sasa vinavyohusiana na masuala ya dua, kwa maana ya kuomba dua au kuwafanyia wanaita rukia kwa lugha maarufu rukia, visomo vya kiurukia ama tiba za kisuna, kwa maana kwamba wale kitaratibu wanatakiwa wawe na kicheti cha ama ithibati kutoka BAKWATA ambayo inawaonyesha kwamba wao wanafanya shughuli hiyo na ni shughuli ya kihalali, wanatakiwa wawe na hicho cheti.
ama tiba zile za kisuna.
Kufanya kinyume cha hicho maana yake ni kwamba unajiweka katika wakati mgumu sana, na hasa kipindi tulichonacho. Kipindi hiki utasikia mtu amekamatwa ana kiungo cha albino, ana mara akamchora bi mkubwa si maeneo gani na nini, ana kesi ya kubaka, anafanya nini. Siku ya mwisho watakuja pale kwa ajili ya kutaka kujua. Lakini sisi ukija ukiwa na ithibati inakuonyesha kwamba mipaka ya kazi yako, wapi na wapi unatakiwa ufanye kitu gani na kitu gani ukitumie na kitu gani na kitu gani usitumie, kiasi kwamba ukaweza kuharibu ile kazi yako na image nzima ya Uislamu katika eneo lako. Kwa hiyo ile ni ithibati ambao wanaipata hapa hapa. Naam.
Umezungumzia pia huduma ya vikundi, ni huduma gani hasa ambazo mnazotoa kwa watu walioko katika vikundi hivi vya kijasiriamali?
BAKWATA Mwanza na mradi unaitwa BAKWATA Mwanza Community Empowerment Project. Huu mradi unakusanya waumini ambao wana uhitaji, kwa maana ya kwamba uhitaji wa kuwa na shughuli za kufanya, au wana shughuli za kufanya wanahitaji kutanua, au wanahitaji mitaji, wanahitaji ufadhili, wanahitaji nini. Hivi ni vikundi ambavyo tunavisajili na kuvisaidia hapa kuweza kusajili, lakini kupata hizo fursa sasa ziko wapi, tunawaelekeza kama ni benki, benki gani yenye dirisha la Kiislamu na kitaratibu gani wanatakiwa wazifuate, ikiwa labda wanahitajika kitu gani na kitu gani kufikia katika hizo taasisi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinafanyika hapa hapa na wanapewa mwongozo wote hapa hapa na kusaidiwa kile ambacho wanatakiwa kuwa nacho.
Hapo kwenye vikundi labda mnaweza mkawa na mifano ndani ya miaka hii miwili mitatu, kuna vikundi ambavyo vimekwisha nufaika kupitia mradi huu.
Naam, vikundi vipo. Huu mradi tulianza mwaka jana Nane Nane kama hivi hivi ilivyo ndo tuliuzindua, na kwa kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu kuna vikundi tuliingiza katika mfumo ule wa serikali wa 10% ambao walikuwa wanapitia halmashauri, vikundi zaidi ya 18, vikundi vinne vilipata miradi ile. Umeona?
Lakini sasa hivi pia tuna vikundi zaidi ya 125 ambao vimeshajisajili kwa mwaka huu tu, na jumla ya watu 1115. Lengo letu ni kupata watu 2000, vikundi 200 ambavyo mpaka sasa hivi tumefikia hatua sasa ya vikundi zaidi ya 60 ambazo tayari taasisi imeshawatembelea za benki na wamefikia hatua ambayo sasa kuna watu zaidi ya 20 au 30 nadhani ambao tayari wanaenda kupewa zile fedha ambao wamekizi vigezo vile vinavyotakiwa kwa ajili ya kupewa fedha. Kwa hiyo tayari kuna vikundi ambavyo vimeshafaidika, na hivi tunaita vikundi, lakini ndani yake ni mtu mmoja mmoja, kwa maana kwamba kikundi kile kina watu 5, 12. Hawa watu sasa huwa mara nyingi wengi wanapenda wawe na miradi ya mmoja mmoja. Kwa hiyo tukisema kikundi maana yake tunawajumuisha ni kikundi, lakini kwa maana kwamba ndani yake ni watu kadhaa wamepata kutokana na vigezo vile vinavyotakiwa katika zile taasisi za kifedha.
Naam, kuna mtu mpaka sasa yupo nyumbani, huenda hana hata hamu ya kuja kwenye maonyesho ya Nane Nane, lakini pia kuna mwingine yupo Nane Nane lakini kwa njia moja ama nyingine hatambui kama BAKWATA ipo hapa, lakini hata kama anatambua BAKWATA iko hapa haoni haja ya kuja kutembelea katika banda hili. Watu walioko kwenye makundi haya mpaka sasa hawajafika hapa, wanawaeleza nini ili waje?
Mimi nawakaribisha. Kwanza lazima wajue majukumu ya BAKWATA, hapa watayapata. Tuna katiba hapa ambazo zinaonyesha majukumu ambayo zaidi ya 17 ama kwa nini BAKWATA ilianzishwa. Watakuja watajifunza hapa. Lakini jambo la pili, kuna huduma hizi. Kuna mfano mtu anaoa, hana cheti cha ndoa. Siku ya mwisho anakuja kwenye kesi, anashavurugana, wanamuuliza kwamba umeoa. Sasa uthibitisho ni nini kwamba umeoa? Hana cheti cha ndoa, hajasajili ile ndoa. Lakini kuna wenzetu wa taasisi mbalimbali huko serikalini wapi wanahitajika wawe na vyeti vile vya RITA, wasajili zile ili waweze kupata huduma mbalimbali, kwa mfano insurance. Wanatakiwa. Lakini kuna pindi mtu amefariki amepata nini, kuna mirathi. Ile mirathi na uhitaji uthibitisho, kweli wewe ulikuwa umeolewa, kweli wewe ni mtoto katika hiyo ndoa. Kama ni mtoto katika hiyo ndoa, wazazi wako walifunga ndoa na hiyo ndoa yao cheti chao kiko wapi hivi. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo unaweza kuvichukulia vidogo, lakini ni vikubwa. Kwa hiyo hawa wote waje. Lakini kuna fursa, tumezungumzia fursa kama hizo za mambo ya kiuchumi. Moja ya majukumu ya BAKWATA katika majukumu 6 ya kuhakikisha kwamba kila muumini ana uwezo wa kuwa na shughuli yake ya kiuchumi. Hapo utakuja utaambiwa njia ni hizi, pita hapa na hapa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kuna. Lakini kuna shughuli za hapa, tuko nane nane. Nane nane maana yake ni kwamba ni shughuli ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Je, Uislamu umezungumza nini kwenye maeneo haya? Hapa utakuja kupata fatwa hiyo na utaelezwa, na kuna kakijitabu kadogo ambacho kameelezea maeneo hayo yote kwa ujumla, ufugaji ndani ya Qur'ani, ufugaji ndani ya hadithi, lakini katika mienendo ya waja wema wameishije katika shughuli hizo zote utazipata hapa. Kwa hiyo kuna mambo mazuri mengi ambayo utafaidika nayo hapa, lakini tuna zawadi mbalimbali, tuna masafu hapa, tuna majuzu hapa, tuna vitabu kuna vitabu, kwa mfano kitabu cha ulezi wa mtoto kuanzia yuko tumboni huyo mtoto mpaka amefikisha miaka 7, anatakiwa aleleweje, mtoto anakuaje na nini, Qur'ani imekwambia nini jinsi kunyonyesha, unanyonyeshaje mtoto katika kipindi chote hicho. Kwa hiyo ni moja ya faida ambazo utazipata kwa kuja tu kufika katika banda hili kwa ujumla. Lakini utakuwa umetangaza Uislamu, lakini zaidi na zaidi utapata hapa swala. Kuna mswala hapa ambao unazungumzia maswala ya kuswali katika vipindi vyote vitano, utaswali kwa ukaribu hapa bila shida yoyote, uwe mwanamke uwe mwanaume, kwa jinsi unavyoruhusiwa na ulivyo, unaweza kupata swala hapa. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana, waje washuhudie, lakini waweze kutangaza Uislamu wao pia kwa wenzetu ambao mbalimbali wanahudhuria katika maeneo haya ya viwanja vya Nane Nane Nyamhongolo, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Karibuni sana.
Naam, ndugu mtazamaji, tunafika utuo kwa kipindi hiki. Kwa muda huu nipo hapa ama nilikuwa na Sheikh Mohamed Barwani ambaye yeye ni katibu katika kamati ya wataalamu iliyoko chini ya ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Natumai utaendelea kuwa nasi katika awamu nyingine. Mimi ni Butije Butije, tunakukaribisha sana katika banda la BAKWATA katika maonyesho ya Nane Nane hapa Nyamhongolo jijini Mwanza. Karibu sana.
Iqra FM.